Mtazamaji wa Kidani TV, tupo maeneo ya jiji la Dar es Salaam, jiji la Amos Makalla, na kama unavyojua ni kile kipute cha NBC Premier League msimu wa 2022-23. Tayari raundi ya pili michezo imeshapigwa na tumeshuhudia timu kubwa tunazozifahamu na zenye umaarufu mkubwa na wazungumza kuanzia bingwa mtetezi klabu ya Yanga, Simba, Azam, tayari wameshaonja utamu wa pointi 3 na wengine washapata pointi 6 na kuendelea. Tupo na Amri Kiemba, tumemfuata maeneo ya kujidai kabisa, na leo tumepata wasaa kuangalia mechi kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union ambayo Yanga ameibuka na ushindi wa goli 2-0, 2-0. Lakini mengine ni kwamba nyuma ya kamera yuko bwana Baraka na baraka zake, lakini mimi leo hii nipo hapo kwa hisani kubwa kabisa ya Gwala Beti ambao wao wanakuruhusu kubeti ama kubashiri pasipo kutumia hata sumni ama hata sense 5, huku watu wanabeti free kabisa ama wanabeti bure. Tunabeti mpaka kieleweke. Na katika mazungumzo yetu makubwa, Amri Kiemba, huyu ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa, lakini pia amevitumikia vilabu kadhaa wa kadhaa. Miongoni mwa vilabu hivyo ni Kagera Sugar, Palson ya Arusha, amecheza Simba, amecheza Yanga, amecheza Azam. Miongoni mwa wachezaji wachache wa timu zote tatu za Dar es Salaam ni Amri Kiemba. Amri, tumeutazama mchezo wa leo. Nimeona Yanga anapata ushindi wa pili mfululizo wakiwa ugenini katika jiji la utalii na jiji la Arusha. Wameifunga Coastal Union goli 2-0, magoli yakiwa yamefungwa na Bernard Morrison pamoja na Fiston Kalala Mayele. Tulikuwa wote tunatazama mchezo huu. Nataka uniambie ambacho umenoti leo tofauti na mechi iliyopita kwa klabu ya Yanga. Leo nini ambacho kimeongezeka zaidi, wamepata goli 2 pasi na kuruhusu goli lolote
Kwanza nadhani ni ule umakini kwa pale walipoishia kwenye mechi ya Coast. Kwa hiyo unajua wakati mwingine mechi ya mchezo wa mpira wa miguu inaendeshwa sana na psychology. Kwa hiyo kisaikolojia Yanga walikuwa wanaona Coast ni kama ni watu ambao wanatishia ule kurelax kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo waliingia kwenye mchezo wakiwa na tahadhari ya kuheshimu Coast, lakini wakiwa na mpango wa namna gani wanaweza kukabiliana nao kwa sababu ya kumbukumbu ya mechi iliyopita kwamba mechi tulicheza na Coast hapa tuliruhusu goli zaidi ya moja katika mchezo wetu, na kama ingekuwa sio matokeo ya penalty, kwa hiyo ina maana mechi tungekuwa tumeitupa kwa sare, kwa sababu kwenye mbio za ubingwa ukishatoa sare ni kama vile mechi umeipoteza, kwa maana kwamba kuweza kukava hizo pointi mbili ambazo wewe umezipoteza inaweza ikakuchukua raundi nzima ya kwanza kuweza kuzikava. Kwa hiyo nadhani ni ule umakini uliongezeka kwa siku ya leo, lakini pia unaona ni kama unajua kwa kuangalia kwa jicho la kawaida huwezi kuona kwamba mechi zinafuatana sana. Huwezi kuziona kwa sababu kiufundi ni kwamba kila baada ya mechi zinapaswa kupishana masaa 72 ili mechi nyingine ichezwe. Lakini sasa yanapishana hayo masaa 72, lakini kwenye ualimu ni kwamba unapaswa ukicheza mechi leo, kesho unafanya recovery. Kwa hiyo siku ya pili hiyo inakuwa imekufa. Ukifanya recovery siku inayofuata ya tatu ina maana ni siku ya free. Wachezaji hawafanyi chochote. Sasa ndani ya wiki hiyo hiyo unapaswa pia kupata training ambayo itapandisha ile tempo ya team, kwa maana kwamba lazima upush hard. Sasa kama huna siku hizo huwezi kupata ile siku ya kupush hard, kwa sababu pia ile ukipush hard unahitaji pia masaa zaidi ya 44, 48 kuweza kwenda tena kwenye team, kwenye mchezo. Kwa sasa mwalimu akikwambia muda ni mchache, anamaanisha kwa maana ya wiki nzima inakuwa kama tutacheza Jumatano na Jumamosi, hatuwezi kupata ule muda wa kupandisha ile intensity ya team, lakini pia hatuwezi kupata muda mzuri wa kurest. Wao wanaopanga ratiba wanahesabu tu masaa 72. Kwa hiyo utaona hata leo mchezo wa leo Yanga imeenda imebadilisha kikosi, kwa maana kwamba kuna watu sasa walikuwa wanahitaji kupumzika
ili upate ule ubora tena?
ili upate ubora tena kwa watu na pia kuwalinda kutokana na maumivu. Kwa hiyo mwalimu aliamua kubadilisha kikosi na kuanza na wachezaji wengine ambao mechi iliyopita either waliingia au hawakucheza kabisa.
Kweli?
Ya, kama mwenyewe tulikuwa tunaangalia hapa ni zaidi ya nusu ya timu Ilibadilika.
Na ukitazama leo Mshery amechukua nafasi ya Djigui Diarra, lakini sio hivyo tu, leo Shomari Kibwana ameingia kwenye kikosi lakini pia leo tumemuona Morrison kaanza, Makambo ameanza, lakini pia Moloko amebaki kwenye kikosi.
Kwa Lomalisa.
Wachezaji takriban 6 wamebadilishwa hawa. Ni ile ile masaa 72 ya kiutaalamu, si ndio?
Ya kitaalamu ni kwamba mwalimu sasa anajaribu kwa sababu unajua ligi ndio imeanza. Ukianza kuwa na wachezaji ambao wamechoka sasa hivi na wana michuano pia Yanga ya kimataifa, lakini pia wanahitaji wachezaji wote kuwa wazima. Kwa hiyo katika kuwalinda wachezaji ni kwa kuwapa mapumziko, kwa sababu wanasema mapumziko na kula vizuri kunaweza kumfanya mchezaji akabeba lodi zaidi ya ile aliyobeba kwa siku ile iliyopita. Kwa mfano akifanya leo akicheza mechi, akipata mapumziko mazuri na kula vizuri, anaweza kucheza mechi tena kwa ubora zaidi ya ule ambao alicheza.
Sasa athari kwa klabu mfano ya Coast. Coast tunakumbuka msimu uliopita ilipoteza mchezo miwili ya NBC dhidi ya bingwa mtetezi klabu ya Yanga, lakini wakapoteza la mchezo pia finali wa FA, japokuwa kwenye FA nafikiri Pep Guardiola mwenye nyama namzungumza Juma Mgunda alikuwa na plani sahihi sana kucheza na Yanga kiasi kwamba katika mazingira ya kushangaza alipata goli 3 kwenye mchezo wa finali. Lakini leo sijui, mimi sifahamu sana ufundi wa mpira, sijaona kile ambacho nilikiona kwenye finali ya FA. Labda nini ambacho labda Juma Mgunda naye ameathiriwa na ile masaa 72 na kikosi kifinyu ama nini ulichokiona kwa Juma Mgunda leo?
Kwanza cha kwanza unajua ni namna ambavyo Yanga wenyewe waliamua kuwaheshimu na kujaribu kucheza kwa tahadhari. Unajua mchezo wa fainali ni kwamba kila timu inaona hakuna tena sehemu ya kujiuliza zaidi ya kupata matokeo. Kwa hivyo kulikuwa na mianya mingi ambayo Coast walikuwa wanapata wakati wakipata mpira wakifanya transition kwenda kushambulia, kwa sababu Yanga nao walikuwa wanashambulia zaidi na kujaribu kutafuta magoli. Lakini ukiangalia kwa mechi ya leo ni kwamba hata kama Yanga walikuwa wanashambulia, lakini utagundua Aucho alikuwa atoki, utagundua kama Juma alikuwa anaondoka, Kibwana yupo, bado kuna watu zaidi ya wanne ambao wanatoa ile cover. Lakini pia unaona namba yao kwenda kushambulia Yanga haikuwa kubwa, kwa maana kwamba walikuwa pia wanatahadhari. Kwa hiyo sasa zile nafasi za Coast kucheza zilikuwa zinapungua. Na ukiunganisha sasa ilichokuwa kinahitajika ambacho kwenye mchezo wa leo ni quality ile ya wachezaji. Kwa maana una nafasi finyu, lakini wewe unatakiwa kufanya jambo liweze kufanikiwa. Na unaona hata kwa Yanga ni kama ile quality ya wachezaji ndio imeamua matokeo. Unaona hata goli ambazo mfungwa, angalia kama goli la pili ni kona imepigwa, aliyekuwa ameenda kupiga kichwa, kama angekuwa quality yake na uzoefu wake ni mdogo, angeweza kupiga moja kwa moja golini. Lakini kwa sababu ya ile maturity ameamua kwamba watu wote watakuwa wanatoka mwamba wa mwisho wanakuja kwangu. Kwa hiyo mimi nikirudisha kule inaweza tukamkuta mchezaji wetu yuko mtupu. Lakini unaona Mayele ameona mpira unaelekea kule, hana haja ya kufuata. Alikuwa anajiposition kama ikitokea na amepata amefunga. Kwa hiyo nadhani kilichoamua leo ni quality ya wachezaji, na ndio ambacho kinawezekana kikaonekana kama kimemgharimu Mgunda.
Ukitizama usajili wa klabu Yanga, tulizungumza siku kadhaa, ulitoa namna ambavyo Yanga imeongeza ubora ama quality kwenye kikosi chao. Coast ya msimu uliopita ilikuwa na mtu kama Pascal Kitenge, lakini alikuwepo Sabuni, nasema Abdul Sop, lakini alikuwepo pia na Vincent Akpan, lakini pia alikuwepo Hamza, miongoni mwa watu ambao walikuwa na uti wa mgongo wa timu ya Coastal Union. Lakini msimu huu amebaki Hamza tu, Kitenge hayupo, Sopu hayupo, Akpan pia hayupo. Unafikiri wakati mwingine timu za daraja la Coastal Union kuwa duka kila msimu inaiathiri wakati zikikutana na hao wakubwa ambao kila msimu wao wanaongeza quality kwenye vikosi vyao?
Kikubwa ni kwamba timu za madaraja ya Coast zenyewe mara nyingi huwa zinatumika kama malisho ya vilabu vikubwa. Kwa hivyo kwa Coast ilivyokuwa msimu uliopita, ilikuwa tayari imeshajengeka, na nadhani kwa msimu ingekuwa miongoni mwa timu shindani sana kama wangekuwa na hiyo maso ya kumaintain wale wachezaji wao. Lakini unaangalia hata wachezaji walioingia si hawako mbali sana na wale ambao walitoka, lakini unaona huu ni mwanzo wa ligi. Kwa hiyo wengine bado wanajifunza vitu kutoka kwa mwalimu na kuweza kujazia vile vya kwao. Na uzuri Mgunda amekuwa mwalimu mzuri wa kuweza kuwatoa wachezaji vijana kutoka kwenye level waliokuwepo na kuwapandisha level yao. Kwa hiyo mimi naamini kwa Coast hii ambayo nimeiona mechi ya kwanza na hii ya pili, hii ya leo naona tu ni quality ya wachezaji wa Yanga ndio ambayo imeamua kile kinachotokea, lakini bado timu imeweza kuperform vizuri, na kinachotakiwa sasa ni mwalimu aachiwe tu muda wa kuweza kuwatengeneza wale wachezaji. Kuna kina Sopu wengi sana na waona kwenye kikosi kile cha Coast. Yeah.
Mtazamaji wa Kidani TV, tuko hapa kwa udhamini mnono kabisa wa Gwala Beti. Hawa ni kampuni ya kizalendo kabisa ambayo imekuja kufanya mapinduzi kwenye utawala wa michezo ya kubashiri, huku watu wanabeti bure kabisa. Njoo tu beti bure, free kabisa, hatulipii sumni wala senti tano. Na sio hivyo, huku hashtag ni moja tu, tunasema beti mpaka kieleweke, lakini vigezo na masharti kuzingatiwa. Chini ya miaka 18 hauruhusiwi hata kidogo.